Duniani leo. Ni matumaini yangu kwamba hujambo na umekuwa na siku tulivu. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amesema kwamba nchi yake inatekeleza wajibu wake mzuri wa kidiplomasia katika jitihada za kumaliza vita kati ya Israel na kundi la Hamas. Misri imechukua jukumu la kusimamia mpango wa kupeleka misaada kwa watu wa Gaza kupitia kivuko cha Rafah ambako ni mpaka kati ya Misri na Gaza. Inasimamia mazungumzo yenye lengo la kuachilia huru mateka huku ikihimiza kuacha mapigano. Al-Sisi alikuwa akikagua ndege za kivita za Misri, vifaru na silaha nyingine za kijeshi eneo la peninsula ya Sinai, karibu kilomita 215 kutoka mpaka wa Misri na ukanda wa Gaza. Amesema kwamba japo Misri ina uwezo wa kutosha wa kivita, inaweza tu kutumia silaha hizo kwa makini na kwa kujilinda. Sisi anatarajiwa kukutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Cairo leo Jumatano. Amesema kwamba hafla hiyo ya kijeshi ilikuwa imepangiwa kuanza Oktoba 6 kuadhimisha miaka 50 tangu vita dhidi ya Israeli vya mwaka 1973, lakini ikaahirishwa kutokana na vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la fedha duniani Kristalina Georgieva amewaambia wawekezaji wa Saudi Arabia katika kikao kilichofanyika Riyadh kwamba vita kati ya Israel na Hamas vinaathiri uchumi wa nchi jirani.
We are concerned first and foremost for the epicenter.
Tuna wasiwasi mkubwa kuhusu hali ilivyo katika sehemu ya vita, vifo, uharibifu na kuathiri shughuli za kiuchumi. Athari za muda mrefu ni pamoja na watoto kutokwenda shule, na hili linawanyima fursa ya kupata ujuzi muhimu kwa siku zijazo.
Na wakati hali ya wasiwasi ikiendelea Mashariki ya Kati kufuatia shambulio la kigaidi la Hamas dhidi ya Israel na kupelekea Israel kufanya mashambulizi makali katika ukanda wa Gaza, mustakabali wa mpango wa nyuklia wa Iran haujatatuliwa. Nchi za Magharibi zinaamini kwamba Tehran inaunga mkono kundi la Hamas na mashambulizi yaliyotekelezwa na kundi hilo dhidi ya Israel yamerudisha nyuma juhudi za kupunguza mivutano na Iran. Hubbah Abdi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Henry Ridgwell.
Viongozi wa Magharibi wanaiona Iran kama muungaji mkono mkubwa wa kundi la wanamgambo la Hamas, lakini haijashutumu Teheran kuhusika moja kwa moja na mashambulizi ya kundi hilo la Oktoba 7 dhidi ya Israel. Kabla ya shambulizi, uhusiano baina ya mataifa Magharibi na Iran ulionekana kuimarika japo kwa tahadhari. Mwezi Septemba, Marekani ilifikia makubaliano ya kubadilishana wafungwa na Teheran na vilevile kuiachilia dola bilioni 6 za mali ya Iran zilizokuwa zimezuiliwa, lakini fedha hizo tena zikazuiliwa.
There was room for direct negotiations towards the end
Kulikuwa na nafasi ya mashauriano ya moja kwa moja kumaliza mzozo mwezi Oktoba kati ya Iran na Marekani nchini Oman, lakini nadhani hilo kwa sasa halitafanyika tena.
in Oman, but that I think is now completely and there is probably no political left for direct engagement between the two countries.
Pengine hakuna nia ya kisiasa iliyobaki kufanikisha ushirikiano wa moja kwa moja kati ya nchi zote mbili.
Mazungumzo ya Vienna ya kufufua makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015, mpango wa pamoja wa JCPOA, yalikwama mwaka jana, japo hakuna upande wowote ambao unakiri kuwa umekamilisha rasmi. Marekani ilijiondoa katika makubaliano ya JCPOA mwaka 2018 na Iran iliacha kutekeleza ahadi zake mara baada ya hapo. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya nyuklia, shirika la kimataifa la nishati ya atomiki, lilisema kwenye ripoti yake ya Agosti kwamba Iran inaendelea kusindika uranium hadi asilimia 60 ya kiwango cha usafi, lakini upungufu wa asilimia 90 ya mafuta ya kiwango cha silaha. Iran imeondoa vifaa vya ukaguzi vya IAEA na kuwazuia baadhi ya wakaguzi kuzuru nchi hiyo.
As part of the de-escalatory understanding Iran stopped accumulating additional 60% enriched uranium.
Wakati uhusiano kati ya Iran na Marekani ukididimia, Iran iliacha kukusanya uranium iliyorutubishwa kwa asilimia 60, na hiyo inaweza sasa kubadilika kutokana na kuongezeka kwa mivutano kati ya pande zote mbili.
Well, that might now change given tensions between the two sides. It would take Iran less than a week to enrich enough uranium nuclear weapon.
Ingechukua Iran chini ya wiki moja kurutubisha uranium ya kutosha kwa ajili ya silaha moja ya nyuklia.
And that's why this is literally a ticking bomb.
Na ndiyo maana hili ni bomu la kutisha na kunahitajika suluhu kwa njia moja au nyingine.
And there needs to be a solution one way or another to curb their activities.
Mkuu wa IAEA Rafael Grossi alisema hakuna uhusiano kati ya vita vya Israel na Hamas na mpango wa nyuklia wa Iran.
There's still no evidence that Iran
Bado hakuna ushahidi kwamba Iran inatafakari kuondoka katika utekelezaji wa ahadi yake muhimu ya mkataba wa kuzuia kuenea kwa nyuklia, ambao ni kujiepusha na utengenezaji wa silaha za nyuklia.
contemplating a move away from compliance with essential Nuclear Non-Proliferation Treaty commitment.
Je, Teheran inaweza kutumia mpango wa nyuklia kama njia ya kujiinua dhidi ya mataifa magharibi huku wasiwasi ukiongezeka katika eneo hilo?
I can imagine them looking for ways
Nafikiria wanaweza kubuni njia za kuongeza wasiwasi katika mataifa ya magharibi kutokana na mpango wao wa nyuklia. Lakini kwa ufupi tunaweza sema ni kuvuka mipaka na kuacha kuzingatia mkataba wa kuzuia uenezaji wa nyuklia.
crossing the line and ceasing to be in compliance with the Nuclear Non-Proliferation Treaty.
Wakati huo huo, Israel imesema haitaruhusu Iran kutengeneza silaha za nyuklia. Israel yenyewe inaaminika kuwa na silaha za atomiki ingawa hairuhusu ukaguzi wa IAEA wa maeneo yake ya nyuklia. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Jeshi la Sudan limesema
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.